Maisha ya neema kwa lugha nyepesi ungeweza kusema ni maisha ya kiungu. Sawa? Maana yake ni kwamba Mungu anakuja anatengeneza mazingira ambayo ni mwafaka kwake na kwako ili wewe uweze kuishi kama yeye, uweze kuwa na matokeo kama yeye. Tuko sawa? Sasa twende kwenye Matendo ya Mitume 26 tena. Tuanze mstari ule wa 18. Kumbuka story huwa inaanzia mstari wa 12. Paulo ametokewa na, ama Sauli wakati huo ametokewa na Yesu akaenda Dameski. Alafu ameanguka chini, kwa hiyo Bwana Yesu anampa maelekezo, lakini mstari wa 18 anasema hivi. Of course mstari wa 17 anasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Anasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Anasema kisha wapate. Sasa hili neno wapate ni tafsiri mbovu. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema so that they may receive. Kwa hiyo badala ya kuwa wapate inatakiwa wapokee. You see? Sawa? Wapokee nini? Wapokee msamaha wa dhambi na nini? Na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Sawa? Wapokee msamaha wa dhambi na urithi miongoni mwao wanaotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Si ndio? Sawa? Imani iliyo kwa nani? Kwa Yesu. Sasa nataka niende taratibu tuweze kuelewana. Okay. Anasema wapokee. Okay, sawa, tutiache. Natafuta, najua lakini natafuta, napokea, sawa, urithi, si ndio? Kwa nini? Kwa imani iliyo kwa nani? Kwa, naomba niandike kwa kifupi, Yesu Kristo. Sawa? Anasema urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu. Okay. Anasema napokea urithi kwa imani iliyo kwangu mimi. Hii imani inasababisha nini? Inasababisha utakaso, si ndio? Anasema imani kwa Yesu Kristo inasababisha nini? Utakaso. Si ndio jamani? Hebu tusome mstari wa 18 wote. 1 2 3 twende. Amuoni Matendo ya Mitume 26:18. 1 2 3 twende.
Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Kwa hiyo anasema urithi ni kwa ajili ya wale waliotakaswa kwa sababu ya imani yao kuwa kwa Yesu Kristo. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Okay. Sasa hapa nitarudi. Je, nilete kitu kingine. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 20 na mstari wa 32. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Tuko sawa?
Anasema neno la neema linafanya nini? Linawajenga na kufanya nini? Na kuwapa urithi. Si ndio? Pamoja na nani? Na wote waliotakaswa. Lile neno linarudi tena, si ndio? Sasa ngoja niandike kitu hapa. Unakumbuka Jumapili iliyopita tulisema hivi, neema inanipa nini? Urithi, si ndio? Na imani inafanya nini? Inanipa kumiliki ama inaniwezesha kufanya nini? Kumiliki. Sawa? Kwamba anasema neema inanipa, imani inanimilikisha. Sawa? Na Jumapili tukasema hivi, kupewa ni jambo moja, kumiliki ni jambo nyingine. Tukatumia mfano wa urithi, mirathi. Baba ama mama amekufa, anasema ile nyumba yangu ya Kinondoni, si ndio? Ni ya mwanangu Chapombe, si ndio? Na ile akaunti yangu ya NBC ni ya kwake pia. Sawa? Kwa hiyo ina maana nyumba ya Kinondoni iko kwenye jina la mzazi na akaunti ya NBC iko kwenye jina la nani? La mzazi. Lakini mzazi ameamua kumpa mwanae kwamba mimi nitakapokuwa nimekufa hivi ni vya fulani, Chapombe anachukua hii. Tuko sawa? Lakini ile nyumba ili iweze kuwa ya huyu Chapombe whatever, kuna hatua ambazo lazima achukue ili kuhamisha umiliki kutoka kwenye jina la baba kwenda kwenye nini? Jina lake. Na ili aweze kutumia zile fedha zilizoko NBC lazima achukue hatua ya kuhakikisha kwamba jina lake ndo linaingia kwenye ile akaunti na sio jina la nani? La mzazi wake. Kabla ya hapo hawezi kuchukua. Akienda benki ataambia tupe uthibitisho, ndo aanze kuja na cheti cha marehemu kuthibitisha kwamba fulani amekufa kweli. Alafu sijui kuna inataka nini, minutes imeleta nini? Ile kikao inakaa familia nini ile sijui. Muhtasari wa kikao cha familia kilichokaa, wakakubaliana kweli yeye ndo mmiliki wa hiyo nyumba, na kama kuna wosia wa mzazi apeleke nyaraka za wosia, alafu vipiti. Lakini kabla hajaenda huko lazima aende mahakamani. Akifika mahakamani wanaangalia, wakijiridhisha kuna kitu wanatoa inaitwa tangazo. Ile tangazo linakaa miezi mitatu in case kama kuna mtu ana pingamizi lolote. Unaelewa? Kwamba labda kuna mtu anadai kwenye ile mali, ile nyumba zote mzee alichukulia mkopo ama alichukulia kitu gani, kitu gani. Kwa hiyo kuna kamchakato ambao kanakwenda pale. Kwa hiyo kupewa ni jambo moja, kumiliki ili uweze kutumia ni jambo jingine. Tunaelewana jamani? Sasa changamoto tulionayo kwenye neema, tukishaanza kusikia neno la neema, neno la neema linafanya nini? Linakueleza kile ambacho tayari Mungu amekwisha kufanya kwa niaba yako pasipo kushirikisha kupitia msalaba wa Kristo. Kwa hiyo tunasikia raha, oh haleluya, oh haleluya. Sasa kuna vingine vinaenda, si actually hamna. Bila imani hicho kilichofanyika katika neema huwezi kumiliki. Ni cha kwako. Neema ya wokovu imetolewa kwa watu wangapi? Lakini ili hiyo neema ya wokovu, huo wokovu watu wanahitaji nini? Imani. Na hapa ndo palipo na shida. Kwa nataka tuliweke sawa. Tunapewa urithi kupitia nini? Neema. Hiyo ni kazi ya Mungu. Hakuna mtu aliyefanya kikao na Mungu. Mungu hakutushirikisha sisi. Yeye mwenyewe aliamua kwa utashi wake mwenyewe na kwa kupenda kwake mwenyewe kwamba chochote alichonacho Kristo ni cha kwako. Vitu vyote alivyonavyo Mungu ni vya nani?
Sawa? Sasa na vitu vingi vya kusoma, hata sijui nitaenda upande upi, lakini nisikilize tu. Kwa anasema basi ile Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu ama chini ya Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yake ambalo neno, si ndio, laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa, si ndio? Zingatia yasema na kuweka mikononi kwa Mungu ambaye Mungu anaweza kukupa. Si Bwana Yesu asifiwe. Hebu kodolea macho mstari tena. Sikiliza, anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu, si ndio? Na kwa neno la neema yake ambalo angeweza kusema ambayo mikono hiyo ya Mungu, hajasema hivyo. Anasema ambalo hilo neno la neema lina uwezo wa kukujenga na kufanya nini? Na kukupa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hajasema Mungu. Amesema neno. Kwa hiyo hamna shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa maneno mengine Mungu ataingia kazini tu pale ambapo hilo neno la neema litakuwa limekujenga na litakuwa limekupatia. Na anaingiaje kazini? Ataingia kazini pale ambapo utakuwa umetumia imani yako. Sasa zingatia kwenye Matendo ya Mitume 26 anasema tunapokea urithi kwa imani iliyo, ama tunamiliki. Kupokea ndo kumiliki, si ndio? Ili uweze kumiliki lazima upokee. Kuna wengine wanapega urithi wanakataa. Ama mjui? Oya, mfano mzuri HURUMA GADI alisema mbele yenu. Mama yangu alivyokufa alikuwa na mali nyingi tu, manyumba, magari, migodi, nilikataa, sikuchukua kitu chochote. Kwa nini? Msinitolee macho namna kama kwamba Si, nilikuwa naepusha shari. Maana mama yangu alikuwa ameolewa na mbaba mwingine, na kwa yule mbaba ana watoto wawili, na yule mbaba akawa amekaa mkao wa kupigana vita. Kwa hiyo anambia gawia watoto, sitaki kitu chochote. Si? Okay, hamtaki tena, haina shida. Kwa hiyo kumiliki jambo moja, unaweza ukapewa ukakataa, sasa sitaki. Sawa? Sasa kabla tujaenda mbali sana, nataka tuzungumze neno utakaso. Maana yake anasema waliopokea urithi kwa imani iliyo kwangu mimi wanapata utakaso, waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Na kwenye neema na anazungumzia hivyo, anazungumzia habari ya urithi, anaunganisha na utakaso. Kwa hiyo naona kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya nini? Ya utakaso, katika nini? Utakaso, kupatiwa urithi pamoja na kumiliki. Yaani utakaso huwezi chenga. Sawa? Sasa lugha nyepesi ya utakaso ni kutengwa. Sasa kwa kuwa nyewe ni walokole mnaelewa vibaya. Kutengwa kwa kazi, tunaona kile mvopumua maalum. Maana mkishasikia kutengwa mnajua kiti chekundu Si ndio? Maana yake ni kutengwa kwa kazi maalum. Tuko sawa jamani? Kwa mfano kuhani ama kuhani mkuu walikuwa wanapakwa mafuta, kwa anatengwa. Haruni alitengwa kwa kazi maalum ya nini? Ya ukuhani mkuu. Tunaenda sawa sawa? Sauli akaenda, mfalme Sauli akapakwa mafuta, ama Daudi alitengwa kwa kazi maalum ya kuwa nani? Mfalme. Ndio maana ya kutakaswa. Okay. Na niangalia kitakatifu sana. Na mshasikia nyewe utakaso. Unajua watu wakishasikia tu utakaso yani tayari wanawaza dhambi. Twende Yohana mlango wa 10 mstari wa 36. Yesu ametoka kuambia Wayahudi, baba yangu na mimi tu mmoja, wanaokota mawe wanataka kumpiga mawe. Anasema hey, anaelezea kwa nini mnataka kunipiga mawe. Je, kwa nini katika Torati yenu kama mimi nimesema ninyi ndinyi miungu? Sasa anasema hivi 36.
Je, yeye, huyu ni Bwana Yesu anaongea. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa, si ndio, akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo Yesu naye alifanya nini? Mbona sioni tabasamu? Si unajua watu wakishasikia neno utakaso tayari wameshawaza yihi manyungunyungu. Yesu mwenyewe alifanya nini? Na by the way hii hajasema Paulo wala Petro, ni Yesu mwenyewe amezungumza. Kwamba ametakaswa akatumwa wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo na sisi tunavyomwamini Yesu nini inatokea? Tunatakaswa. Sasa tunatakaswaje? Na tuende kwenye huo mchakato. Unajua saa nyingine kumbuka anasema wapokee msamaha wa dhambi na urithi miongoni mwao wanaotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Si utakaso unafanyika kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa nini? Tuende nikuonyeshe kitu Yohana 17. Mpo eh? Unajua saa nyingine Yohana 17. Yaani unajua kuna vitu vingine unaangalia vitu ambavyo Bwana Yesu alifanya ama na Mungu alifanya. Nadhani kati ya sababu ambazo zinamfanya Bwana Yesu asikubali kunitokea ni kwa sababu hii. Yaani nisema akitokea kwenye mwili lazima nimkamate nimtie begani. Nitaambia Bwana Yesu naomba zima upako wako wote, uwe mwanadamu wa kawaida kwanza. Nimweke begani nikimbie naye. Unajua vitu vingine ni vizuri mno eh? Yaani ni vizuri mno yani kiasi kwamba anyway. Twende Yohana 17 mstari wa 18 hadi wa 19. Anasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao wapi? Ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Si? Kwa Kiingereza anasema huo mstari wa 19 ina sound tofauti kidogo. Anasema hivi, and for their sakes I sanctify myself, najitakasa mwenyewe, that they also may be sanctified by the truth. Kwa anasema si kweli haiwezi kukutakasa, haiwezi kukutenga uwe maalum mpaka uwe umekubali kwamba Yesu alijitakasa kwa ajili yako. Si, bila Yesu kweli, si, bila imani yako kuelekea kwa Yesu kweli haiwezi kufanya kitu kwako. Niongea haraka sana. Ndio maana nina miaka naimba nasema message ya life and immortality huwezi ukaihubiri nje ya Yesu. Utabishana tu. Yaani naelezea hiki kitu. Tangu nimeanza kueleza sijapata Mkristo hata mmoja kumsikia anaelezea anavyoelezea. Kwamba life and immortality ukishaizungumza nje ya Yesu inanyanyua ubishi. Haibariki tena, inachafua. Lakini ukiiseti mahali pake kwa Yesu, maana kumbuka hasa anajiweka wakfu ili nini? Ili watakaswe kwa ile kweli. Kwa hiyo kwa maana nyingine kama hajajiweka wakfu, kweli haiwezi kukutakasa. Si ndio? Kwa hiyo msingi wa wewe kusoma kweli na kupokea kweli lazima ianzie kwa nani? Kwa Yesu. Nje ya Yesu hutakuwa na kweli, utapata kitu linaitwa dini. Utakuwa una majivuno, utakuwa umejaa pomposity ambazo maringo yasiyokuwa na kichwa wala mguu. Kwa hiyo sana anajiweka wakfu ili kweli iwaweke nini? Iwatakase. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema imani iliyo kwa Yesu Kristo, utakaso maana yake kwamba nimetengwa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ili aje hapa duniani na aweze kuishi maisha aliyoishi ilibidi atakaswe. Kama yeye alitakaswa na kwa kutakaswa kule akaweza kuishi maisha aliyoishi, na leo hii mimi na wewe tumetakaswa kwa sababu ya imani iliyo kwake yeye, maana ni kwamba maisha yoyote aliyokuwa nayo Na sisi tunayo. Sasa hili neno utakaso limesababisha nini? Tukianza Warumi 8, najua mnajua, mimi nataka kusikia tena, najua hutaki kusikia tena. Ya mmoja akanifurahisha kule Mbeya, amesikiza mafundisho yangu, anaongea na mwenzake, anaambia kichwa cha somo ni kizuri, lakini mwalimu anarudia yale yale. Sasa unataka nifanye nini wakati nyinyi mkiwaambia msikilize tena na tena msikilizi? Kwa hiyo nawabadilishia kichwa cha habari afu nafundisha kitu kile kile. Haleluya. Sasa utafanyaje? Si nataka kusikia mpya kila siku. Lakini pia nikamsikitikia kwa sababu unaweza ukadhania mistari ni ile ile, lakini kinachotoka ni tofauti. Warumi 8:29 anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili alifanya nini? Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake ambaye ni nani? Kristo, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu nini? Asili, hawa akafanya nini? Akawaita. Na wale aliowaita hawa akafanya nini? Akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki hawa akafanya nini? Akawatukuza. Sasa kabla sijaandika nachotaka kukiandika, angalia anasema wale aliowaita. Hebu sema wale aliowaita. Muulize mwenzio, wewe umeitwa au umejiita? Wewe jamaa amejiita yani. Kwa anasema wale aliowaita. Sasa naomba unisikize vizuri. Naomba unisikize vizuri. Kwa sababu nataka kuweka msingi ili tunavyoanza kuingia kwenye hiyo habari ya kumiliki na kupokea na kufanya nini urithi ikae vizuri. Anasema wale aliowaita. Hebu sema tena wale aliowaita. Okay. Twende, tutarudi hapa lakini nataka twende mahali. Tukiwa Warumi hapo hapo, twende mlango wa 9. Mlango wa 9. Sawa? Warumi 9. Tuanze mstari wa 10. Warumi 9 tuanze 10. Anasema wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja. Sikujua kama tunaanza kuchukua mimba kwa zaidi ya mume mmoja. Naye ni Isaka baba yetu. Anasema kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto. Hebu sema kabla hawajazaliwa wale watoto. Sema tena kabla hawajazaliwa wale watoto. Anasema kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema ama ovu. Najua Kiswahili anasema baya, sio baya. Maana anasema ni good or evil. Jema ama ovu. Tuko sawa? Ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua. Kumbuka kule Warumi 8 anasemaje? Wale waliowachagua tangu asili, si ndio? Ili lisimame kusudi la Mungu la kufanya nini? La kuchagua, si kwa sababu ya nini? Ya matendo, bali kwa sababu ya nini? Ya nia yake aitaye. Wakapo wanaona anajaribu kutufafanulia Warumi 8:29 kwamba wale waliochaguliwa, Mungu anachagua sawa sawa na nini? Sawa sawa na kusudi lake yeye anayeita. Okay. Tuende taratibu. Si ndio? Mnakumbuka Yesu akaenda mlimani kuomba usiku kucha. Na Yesu yuko kwenye Luka 16. Ama sio Luka 6, Luka 6. Alafu asubuhi akashuka akutana na kiringi ya wanafunzi wako kibao. Si ndio? Kama umeangalia ile sinema ya Yesu, akaja anapita alafu anagusa Petro, twende huko. Si ndio? Alafu Joni, Andrea, Yuda na Yuda. Na Yuda naye akachukuliwa. I'm sure ungekaa kwenye maombi Mungu akakuonyesha habari ya Yuda, usingemchagua. Huyu sio tu kwamba ni mwizi wa hela, lakini pia msaliti. Kwa hiyo anasema kwao walichaguliwa wale wanafunzi sawa sawa na kusudi la nani? La Mungu anayeita, aliyewaita. Tumeitwa, tuna wito sawa sawa na wito. Kwa hiyo wamechaguliwa sawa sawa na kusudi lake yeye anayetoa wito. Inakuja kuja ama haikuji? Yaani kwa maana nyingine, okay, ngoja tusome tena. Naomba usikize vizuri. Yaani tukielewana hapa nitakuwa nimefanya kazi kubwa sana. Mstari wa 11 anasema, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala ovu, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo. Kwa hiyo anasema Mungu hachagui kwa sababu ya matendo. Mungu hachagui kwa sababu ya mwenendo wako. Sawa? Bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Mpo ampo? Inaeleweka eleweki? Si, wewe nende taratibu. Mungu haja akakaa amekaa mahali kwenye kilima anaangalia sasa matendo yenu. Yule anaomba masaa 7. Yule pale anafungaga, yule kwa kweli anafunga, yule angalia tamthilia, yule pale anaangalia tamthilia, yule pale anashinda kwenye WhatsApp na Facebook. WhatsApp wote, Facebook, tamthilia wote, no. Hawa wanaoshinda kanisa hafanyi hivyo. Yaani kwa wengine matendo yako na mwenendo wako hauko mezani. Na hapa ndio Wakristo wenye roho mbaya wanapopata shida. Inawauma. Yaani ina maana hivi hivi tu. Yaani mimi nimefunga, nimehudhuria mkesha, mpaka ada ya watoto wangu nimekata hela huko nikalipia kwenye kazi ya kanisa, alafu naachwa. Juzi ukatoka ka ugomvi kadogo huko nilipokuwa nimeenda. Nawaambia msimamizi kwamba habari ya kuhamasisha kanisa zima ukawashurutisha kujishughulisha na harusi ya mtu sitaki kusikia tena. Akaambia yani kwa hiyo na kujitoa kwake kote, nikamwambia I don't care hata amejitoa kiasi gani. Harusi ni starehe, sio emergency. Msiba, kuna vitu vingine kama msiba hivyo, sio kuna changamoto, sio mtu amewekwa ndani, sio imetokea nini, kanisa zima tubebe. Lakini harusi mtu na starehe zake. Nimesema niseme mapema tu. Si watu wakitaka kuchangia wakuchangie wao kwa hiari yao, lakini asisimame kiongozi hapa kushurutisha. Maana kiongozi akishasimama hapa mbele akasema kuna harusi ya fulani tushiriki, hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Maana yake ni kwamba ambaye hatashiriki itamletea shida. Kwa hiyo akaambia na kujitoa kwake kote. Kwa hiyo Yesu akusema kwamba wape ambao hawata, usitegemee, usimpe yule ambaye unategemea kupata kwake. Tuiache, turudi hapo. Kwa hiyo anasema kama kuna mtu alikuwa na mipango ya harusi, oh haleluya. Okay, tuendelee. Nisikilize. Kwa hiyo anasema hawa watoto wawili wakiwa tumboni kabla hawajatenda jema wala ovu, Mungu anasema, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala ovu, ili lisimame kusudi la Mungu, sio kusudi la mwanadamu, kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, sio kwa sababu ya mwenendo, Bali kwa sababu ya nia yake yeye aitaye. Aliambiwa hivi huyu Rebeka, mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa hiyo Esau alichukiwa lini? Baada ya kula mchuzi wa dengu? Lini? Yeye alishiriki kwenye nini ili kuamua achukiwe na Mungu? Yakobo? Sasa unaona watu hawataki tena, wanaanza okay, kama wewe unajua kuliko Mungu, kawe Mungu, alafu sisi tutaka tukuabudu wewe. Mungu kaamua tu. Anasema Yakobo atakuwa ni bosi, Esau atamtumikia Yakobo. Alafu sio hivyo tu, wewe Esau sikupendi, Yakobo nampenda. Si naona mapepo ya dini yanavyonyenyuka. Yapande yote tuyapasue kama baluni. Paulo anasema tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Si Mungu. Na tusipokubali huu ukweli tutateseka sana. Ndio dakika moja utakaa tuko kwenye mfungo wa siku tatu, tumefunga tatu kavu, tumefundishwa neno umelisikia hapa, oh, wiki nzima unajua, oh haleluya ni ya kwangu, mimi ni mrithi, unatembea na mwendo unabalika. Alafu wiki ijayo mpaka umeenda umegombana na jirani yako. Ujasiri wote wa urithi unaota mbawa. Ama zingatia, amezungumzia habari ya kuchaguliwa, sio sawa sawa na matendo yetu, sawa sawa na nia yake yeye aitaye. Na anasema kwa Mungu kufanya hivyo kusudi lake linasimama.